Qudabash alimwambia Abu Yusuf kwamba alimwambia Leonard Musukila wakati tukiwa hapa tunatazama dondoo mbalimbali za ligi kuu ya NBC kwamba huenda kukawepo na hat-trick kwenye mchezo huo. Sasa niingie kwenye hao ambao wanaweza wakasababisha hizo hat-trick kwa maana ya washambuliaji. Yupo Fiston Mayele, yupo Jean Baleke, lakini yupo Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa hivi ameng'ara, na kwenye mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu ya NBC aliweza kuondoka na mpira pale Chamazi baada ya kuwafunga Kagera Sugar magoli matatu, mawili yakiwa ya penati, lakini goli moja akiwa amefanya kazi kubwa sana ya kuweka kambani mpira ambao ulipigwa na kwa shuti kali zaidi kipa Saidi Kipao akiwa hana hilo wala lile, na akaenda kuokota mpira nyavuni.
Hivyo unajua athari ya hat-trick kwenye dabi?
Nani?
Unajua athari ya hat-trick kwenye dabi? Eh? Huyu kasema anaanza kufunga hat-trick. Mayele.
Tulia. Tulikuwa hapa na Leonard Musukila siku ya Jumatatu.
Sikiliza, jifunze subiri kwanza. Jifunze kuheshimu mitazamo ya watu.
Unasikia?
Kwa nini mimi nimekatalia?
Sikiliza Rashidi, ngoja nikuelezee ilivyokuwa.
Yaani mimi
Tulikuwa hapa na Leonard Musukila kwenye dondoo mbalimbali za ligi kuu ya NBC. Na akaja na hoja iliyokuwa inahusisha mfungaji hat-trick pekee mpaka sasa hivi Abdallah King Kibaden. Kwamba ndo Jumatatu ilikuwa.
Lini hiyo? Ngoja lini hiyo?
Ilikuwa Jumatatu.
Yaani hiyo hat-trick ya Kibade ilikuwa lini?
Miaka ya 60, ilikuwa ni miaka 60. Yes, miaka ya 60.
Miaka ya 70.
Miaka 77 ilikuwa, 77. Na Qudabash akasema anaiona hat-trick siku ya Jumapili kwamba itafungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na akasema kama haitofungwa Jumatatu haji kwenye kipindi. Ulisema hivyo?
Na
Ulisema hivyo?
Hata
Jumatatu nitakuja kwenye kipindi kwa sababu ni majukumu yangu, lakini nimesema ikifungwa hat-trick mnakuja kunipa mpira.
we thubutu. Ngoja.
Yaani hapa
Sisi viwanjani
Ngoja nikwambie.
viwanjani kuanzia Gift Macha, Lukaiya Mbugita, Rashid Hamisi, Edward Mangasole, Plodi Injo na wahusika wote wa viwanjani, mnakuja kunipa mpira hapa katika kipindi.
tunakupa mpira.
Sahihi kaka, mimi nitatoa.
Kama hat-trick itatokea,
Unatoa pili?
Kabisa.
Wa pili.
Nitatoa kaka.
wewe utatoa mpira wako mwenyewe.
Nakuelezea kwa
Sasa
Binafsi.
nini? Nakuelezea kwa nini.
tuzungumze sasa viwango vya washambuliaji ambao wewe umesema kwamba huenda hat-trick ikazalishwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Yes. Nakuelezea
Viwango vya wachezaji washambuliaji wawili ama watatu mpaka sasa hivi ambao wanafanya vizuri.
pamoja na ukimwongezea na Saido.
Na Saido Ntibazonkiza.
Kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao goli 10 assist 9.
Huyo anaweza kutoa hat-trick ya assist.
Yaani kwa
Magoli yanaendana pia na assist.
yes, yani akifunga goli moja anakuwa ni mchezaji wa pili kwa muda mrefu kwa miaka katikati baada ya Luis Miquissone kufikisha idadi ya double digits.
Uwiano wa kuassist na kufunga. Rashid, unahesabu nini?
Unajua anahesabu nini?
Kwamba goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu.
Unajua yaani unajua baada ya King Kibade Mputa 77, angalia waliofuata.
77 hiyo.
Sawa? Na wakashindwa. Edibily Jonas Lunyamila.
Sio mfungaji, hakuwa mfungaji.
Ngoja, si ndio? Alikuwa mtu hatari. Mohamed Hussein Machinga. Mtu hatari. Akaja akafuata
Musa, mimi nakusaidia. Kwa Yanga au kwa Simba?
akafuata nani huyu? Yanga hawa.
Jerison Tegete.
Tegete hakuwa hatari bwana. Tegete alikuwa ni umri tu.
Asikafunga goli 2 katika dabi.
Ngasa, Tegete,
Ngasa, sawa.
Mrisho Ngasa, Tegete, Hamisi
Musa Hassan Mgosi hao.
Hatari.
Tambwe.
Amis Tambwe, hatari.
Tambwe, yes. Ngoma.
Donald Ngoma, hatari.
Hamisi Kiza,
Mpaka saizi tuna nani?
Mayele.
Tuna Mayele. Kashacheza dabi ngapi? Kashacheza dabi tatu.
Za ligi. Za ligi kacheza 3.
Zote tu, jumlisha zote hizo dabi.
Zote zinafika dabi 5.
Zote tano. Hajabahatika. Njoo kwa Simba.
Sasa
Unaelewa? Unaelewa ugumu wa dabi kufunga hat-trick? Angalia, njoo kwa Simba.
yani huo ni ugumu, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani.
Angalia ugumu.
Yaani shida, unajua shida ya Tanzania inakuja,
Kagere ametengeneza rekodi ya kupiga back to back.
Rashid, mimi niulize Rashid, mpaka sasa hivi Simba wana wachezaji ambao wamefunga hat-trick msimu huu wangapi?
kafunga Saido,
Saido,
Kafunga John Boko.
kafunga Baleke, kafunga Boko 2.
Baleke, John Boko,
Boko mbili, Moses Phiri.
Saido na Baleke.
Moses Phiri hajafunga hat-trick bado.
Na wote hajafunga hat.
Moses hajafunga hat-trick.
Alikuwa ni moja afunge hat.
Hat-trick 4.
Mechi mbili amenusurika kupiga hat.
Yes, Moses amefunga kwenye kombe la Azam Sports.
Mimi nataka nimuulize, namkumbusha Rashidi kitu kimoja.
Yeah.
Mechi ya mwisho ya Simba na Yanga katika ngao ya hisani, matokeo yalikuwaje?
Mechi ya mwisho. Si alishinda Yanga?
Sasa kwa goli ngapi ngapi?
Goli moja ilikuwa goli la Mayele, ndo Mayele anakuwa introduced pale.
Magoli
Ilikuwa 2-1.
Ndo
Ndio, Simba
2-1, si ndio?
Mayele anakuwa introduced pale.
inatangulia, Mayele na yes, alifunga mawili.
Mayele alifunga magoli katika ile mechi.
Kulikuwa na penalty ya Bernard Morrison. Unakumbuka? Unaikumbuka?
Ndio.
Lakini kulikuwa na magoli mawili clear ambayo Mayele alikosa.
Yes.
Mnakumbuka?
Nakumbuka.
Ndio kukosa sasa.
Ndio nisikize sasa.
Au sio bwana? Ndio kukosa.
Ndio kukosa.
Nakuja sasa kwa nini nilisema inawezekana hii mechi
Kwamba hat-trick inawezekana Jumapili.
Simba na Yanga katika michezo ya karibuni nilifuatilia michezo minne, yani kwa kesi ya mechi nne ilikuwa na uwezo wa kutoa wachezaji wale wangeweza kufunga hat-trick katika hii michezo
iliyopita.
Hii michezo minne ambayo sisi tunaigusia ilikuwa ina uwezo wa kutoa hat-trick kwa wachezaji isipokuwa kukosa utulivu kwa baadhi ya wachezaji wao, kuanzia kwa Mayele, kuanzia kwa Sakho, kuanzia kwa baadhi ya wachezaji wengi ambao walikuwa wakipata nafasi wana.
Wa kutoa wachezaji
Sasa katika mechi hizi zinazokuja ukifanya comparison ya defenders ama defenses za timu zote mbili zina tulia basi Rashidi, zinafanya makosa mengi.
Manake hapo
Ushaelewa? Zinafanya makosa mengi ambayo hayo makosa wanaenda kukutana na sharpness strikers.
Ambayo yanaweza kusababisha hizo
Kwa mfano kuna tofauti ya striker ambaye ni prolific na striker ambaye ana yeye akipata nafasi anakufunga. Mayele kuna namna ambavyo katika mechi za dabi anakuwa na utulivu mkubwa katika kufunga. Mkubwa mno katika mechi hizi za karibuni. Lakini kilichonistua na jambo ambalo niseme wazi, performance ya Baleke na the way ambavyo ubovu ama udhaifu wa baadhi ya defenders wa Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi naona hawa wachezaji wawili wanaweza wakaja kuna kitu kimoja.
Hapo juu anamzungumzia nani hapo juu? Hapo anamzungumzia Juma Shaban, anamzungumzia Juma Shaban, anamzungumzia yule beki namba 3 nani yule?
Kapombe, Lomalisa.
Lomalisa, Mwamnyeto na Jobu.
Lomalisa.
Umeelewa bwana? Au manake Baleke akaeke 3 hapo. Umeelewa?
Au Baka.
Mayele akaeke 3 mbele ya Inonga, Joshi, Zimbwe, Kapombe.
Ya Inonga, Kapombe ama Israel Mwenda.
Yani kaka eti Mayele akaeke 3 hapo. Umeona ugumu wa hiyo hat-trick?
Inawezekana kama alifunga mbili kwenye Ngao ya Jamii.
Inawezekana kaka.
Kwa nini isiwezekane?
Na hao wote wapo.
Na wote walikuwepo.
Inawezekana.
Tena mechi iliyopita ya ligi kuu Inonga alimrudisha Mayele mpaka wakati anafanyia sub, yes, mpaka akampeleka
Akana mfanyia hivi.
Mangasole.
alikokuwa anaenda.
Inawezekana. Defense miongoni mwa hizi timu wakafanya makosa zaidi ya 7.
Ila
lakini hawawezi kufanya makosa hayo kwa mtu mmoja.
Ahadi yako hat-trick ikipatikana.
Namletea mpira kaka.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.